Kwa nini unamtisha mkuu? Hapana, atakiwa uwe kakamavu hapana.
Ya kitongoji hiki umeshindwa kukaa kwa amani. Yaani sikiliza vitu hivi viwili, aidha nikubalie mimi penzi langu iwe kihiari kinguvu. Tofauti na hapo, umwambie mumeo aachane na maswala ya ugambo, la sivyo mtashika vichwa vyenu.
Mziki wa bea mama yangu leo. Kuanza bea anakutafuta wewe sana.
Anatafuta nini serikali?
Hey! Hey, hey! Baba. Na wewe na huyo nyongo mwenzio, yani nitahakikisha mwanzo mwisho mpaka hizi gwanda mnazirudisha mlikotoa.
Lakini matola hichi yaani hiki chakula kwanza kumpa chakula safi.
Huyu akili zake ukitembea na juani zinapauka. Umeelewa? Ndio maana hapa naongea kitu mabishano.
Wewe ungepata jeuri ya kuambia wenzako, kwamba nani hawakuweki kwenye kitongoji hichi na itawala ndo mimi. Watoto hawa leo asubuhi wangegeuza vitumbua matairi ya gari wanaendesha baada ya kushiba, kama sio baskeli.
Kwa hiyo twende ukae na hicho kidude chako pamoja na baskeli yako ndio uje kunisumbua mimi.
Yule mjomba, kwa mjomba nilikuwa ninamwangalia sura yake. Unajua yule mjomba amefanana na mtu mmoja anaitwa Idi Amin Nduli baba.
Hapo acha ujinga.
Mheshimu sana mumeo. Mumeo ana roho nzuri.
Sasa kama ndio hivyo mjomba, hakuna haja hata kuwa na udugu mimi na wewe, unaelewa bwana?
Sasa huko unakwenda wewe kwenye udugu, huko unakwenda wewe.
Udugu tena hapo sio udugu tena. Udugu dimala hapo sasa.
Sasa sijajua yule ni mtoto wa mjomba wake au mtoto wa dada yake.
Yaani shemeji yangu, yaani huyo mjomba ndo kabisa. Maana hata kumfuata kumlilia shida na shida.
Yaani yule mzee ana roho mbaya yule baba yule.
Unaona?
Maisha ya dunia mjomba wangu. Mimi nataka nishaua sana. Nishaua sana ndio maana maisha yangu yako vizuri, haitaki sana.
Haya, nisikilize.
Bana ni mjomba lako leo limekufa.
Mimi ndo maboy bwana, aka Nyangafula. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa handsome zaidi ya 10,000. Hawa mabwana wenyewe akiniona tu lazima wanipitishe moja kwa moja bila interview. Maboy. Mimi niko hapa, kuna nyumba fulani ya kibaraza hapa. Hapa ukipita pita sana mbele hapa mtakuta kuna mtu amevaa nguo, ndo hapo hapa kuna kibaraza, kuna nyumba.
Ndio baraza la mawaziri. Kona ndo tupo kona hapa.
Aha. Sasa mkifika mbele hapo kuna njia panda, moja inaenda kushoto, nyingine inaenda kulia. Asanye mkate ile inaingia kulia. Safi na maboy.
Bwana vipi bwana? Sasa kwema.
Safi kama kawaida.
Mzima.
Mzima. Ndo mimi maboy.
Nilikuwa na wasiliana.
Ndio yule bwana.
Ndo mimi maboy.
Wewe ulikuwa na mambo sima nani?
Yangu.
Ndio huyu.
Ndio yeye huyu.
Huyu na handsome gani huyu?
Yaani bwana bora tukifanya sio wenyewe.
Kwa sababu mimi mwenyewe sura yangu mzuri kuliko huyu. Huyu sura baba yake hii.
Pole pole.
Sawa, hii sura baba yake huyu.
Ndio, lakini sasa mimi ninachoshangaa kwa sababu mwenyewe mweupe.
Ndio huku naona mweusi afu kachunika kama gari bovu. Hii kibini Maboi.
Maboy. Nyewe nauma nini?
Ndio. Kwa hiyo hizo alama alama hapo vipi maboi?
Hizi nilipiga leo na demu wangu maboy.
Bado kwa kwenye pua?
Wewe unakunywa pombe ngumu wewe.
Nilipiga leo na demu wangu.
Wewe. Bana wewe, ndio huyu huyu mimi nakwambia.
Wewe ulikuwa unaangalia kwenye simu ya nani?
Kwenye simu yangu.
Mbona sura hii sio sura hivi?
Sura yenyewe. Lakini huyu kweli mweupe.
Sasa angalia sura yake yeye na yangu mimi ipi nzuri kwa wapi?
Mbona kachunika?
Alafu sura yake kama kibinyanyati.
Ndio, lakini kwenye pua hapo kachunika.
Sasa tunamchukua mtu vipi dili gani maana kuna dili ya
Tumuulize. Sasa hebu acha tukae naye chini bwana. Sasa bwana maboi, kwa tukwambie ukweli.
Ndio.
Wewe bwana wewe vigezo wewe huna.
Yaani tumechekecha kidogo tumeona wewe unajua upo kama rafiki yetu mmoja tu Sabi. Sabi anakunywa pombe kali, chakula anachokula, si ndio?
Haswa.
Anakula ugali dagaa fungu moja, ndimu 12, atakosa kwa damu.
Unakosa kukauka kweli?
Na wewe tulivyokuangalia sasa hivi tunakuona kama tete saklin. Kule ulikuwa mweupe. Wewe tena huku umekuwa mweusi. Wewe unakuwa kidonge cha rangi mbili bwana, wewe hufai. Mimi nakuangalia machoni kabisa hufai.
Nisikilize maboi, kwa hiyo tunafanyaje? Maana tusumbua sana.
Sio.
Tua tunafanyeje? Yaani kufanyeje manake tukufikirie.
Hufai.
Hufai. Hebu tusisitize. Hufai.
Hufai.
Wewe una mambo unatumia tumia. Yale mkipiga picha mnaweka kama maua maua, pua za ng'ombe nini?
Yaani si mambo ya Snapchat maboi.
Wewe na kuhusu nini? Wewe eti wewe mtu unajiweka tena maua huku kichwani kama maiti ya Kikristo nitakwenda kuzikwa, unajivisha taji mwenyewe.
Wewe mwanamke.
Wewe bwana hufai. Taarifa fupi tu mimi naenda kukublock. Mimi nina roho mbaya bwana.
Sasa maboi, kwa ensamu wangu uliokuwa nao zaidi ya noti 10,000 kweli afu mnanikataa.
Ai. Ai.
Wewe nani kaambia Samuel?
Mimi ensamu
Wanawake wanaharibu.
Wewe sura kama kibini ya nyati.
Wanawake wanaharibu wanaume. Kuna mtu akashifia wewe nsamu.
sana.
Kwa pua hii hivyo chubuka chubuka.
Hii nipiga jana na demu wangu.
Punguza pombe ngumu.
Wewe.
Mimi nakwambia bwana tuondoke bwana wewe.
Ah, sikiza kwa nifanye basi mpango hata na nauli.
Nini? Nini? Nauli naenda kukublock ndo nauli yako.
Hata jelo la silver upate.
Fungua mpumba.
Maboi. Nye maboi.
Kuletea mambo ya kipumbavu.
Mwanamke jinga jinga.
Nye maboi.
Maboi baba yako.
Nye mna bahati nyinyi, ningekuja na demu wangu ile kimpango nitafutia Koletha nyie yule. Yaani leo angewaonyesha show nyinyi. Sababu yule demu wangu yule paka shume yule. Yule nyangafule, yule nyamela. Lakini haina noma.
We mama. Tuchukue tabia moja moja kwanza tusukutue na ndugu yangu.
Hata kama bombadia tu.
Yaani hapa leo hakuna cha bombadia wala hakuna cha bia moja moja. Yaani mmenikera, mjue mmenikera. Hivi mtu gani yule ambaye mnaniletea? Mwanaume anaonekana kweli mwenyewe mrefu, kapanda hewani mzuri, lakini kazi haijui. Mtu gani yule? Kila siku ya mayai, sijui chipsi, vitu vingine anaagiza hata mwenyewe sijai kuvila. Mmeniletea mtu gani nyinyi?
Mama, usimwekee neti wakati wa kulala, usimwekee neti.
Au wewe ulimpa bia zikamlegeza.
Nisimwekene.
Wewe ndio hapa. Kama kifupa katatu.
Usamee.
Tusamee.
Msawe. Ili iweje? Mtanilipa gharama zangu? Au mnanisaidia vipi kwa hilo?
Sasa mimi naomba ushauri. Huu ni ushauri tu nataka nikupe bure. Nakupa ushauri bila pesa. Huyu bwana sasa hivi karudi kwenye chati kama zamani.
We nani?
Wewe. Yaani huyu, yani usiwe na wasiwasi. Atalikava kwenye ile nafasi.
Yaani nikigonga ugoro napiga show.
Tayari. Kuna vijidadawa vimemsaidia kidogo, tumetoka kwa Sangoma.
Hivi nyie mnanichukuliaje labda? Mnanichukulia vipi?
Mwanamke.
Yaani mama kama nagonga ugoro na show nagonga. Nikilikanyaga golo.
Yaani wewe mtu mwenyewe unaonekana hata kiuno chako kigumu.
Sasa akipiga ugoro laini huyo.
Wote wale wale.
Lakini nikilikunguta golo.
Sasa wote si ndio wale wale. Pengine naye joka la kibisa.
Mimi niko vizuri. Mimi mpolini. Mimi kisu cha kuchania ukingo.
Nisikizeni niwaambieni. Mmenielewa? Naombeni mnitafutie mtu ambaye anaendana na gharama yangu.
Hali ya watu wewe.
Uko vizuri?
Sasa mama, sisi tumekuelewa. Lakini unaonaje hapo tuwe tunapokezana? Leo huyu, kesho kama manifongo, zamu ya nani leo?
Yaani tukuchangie.
Dharau kebei. Kejeli kubwa. Oh, mimi mwanaume gani wewe? Kakaangu una lolote wewe? Si kanitukana mimi kafanya mke wangu mpaka kaondoka. Naishi peke yangu kaka kopo la chooni.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Wewe na mama yako mlifanya yale. Mimi nilijua mimi mtakuja tu hapa. Ndio kwangu mimi nimeita hapa kijiji cha Mtakuja, wilaya Jingoje. Kuingia bure, kutoka na hela. Ndio hapa. Mie kama maji. Ukikosa kuninywa utanioga. Ukinikosa kuoga, hata kule ukienda kupiga kubwa kule toilet, mimi lazima tutafanya nyabu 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 nyabu. Mimi nipo.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini mjomba, mimi nimekuja na shida. Lakini kabla ya kuanza kukuelezea shida yangu ili nilete, naomba kwanza unisamehe.
Mimi wewe nishakusamehe kwa sababu laana ya mjomba kubwa, laana ya mjomba kama ya mama. Tena na mipaji hivyo kwa membamba nikafanya wa nikasaula mjomba, nimekuachia lazi wewe sio kuokota makopo. Mimi ninakwambia. Oh, utahangaika na dunia wewe. Dunia utaona chungu. Mimi mko mnanitenga si kwa sababu nimezaliwa mweusi.
Basi bwana, mimi nina shida kidogo bwana, mwenyewe ninaimba.
Haya. Unaimba? Unaimba nini? Mchiriku, mnanda, mkidigi, unaimba wewe singeli, unaimba kitu gani? Ndio unataka kuwa kina Diamond? Akina Alikiba? Nini? Ndio kilichokuleta hapa? Nimekaa vibaya wapi? Mimi hapa nimedamsha, unaniambia nimekaa vibaya. Bwana huyu hapa mjomba wangu mwenyewe. Nimekutumia message
Wewe jambo. Baba nenda. Juenti ziko sawa, juenti.
Unaona? Yuko vizuri, yuko vizuri.
Juenti ziko poa.
No stress.
Hebu
Bwana tena ushaanza upekuzi na wewe.
nigongee push mbili kwa utatu.
Piga piga mjomba, piga piga mjomba, usibishe. Huyu ndo producer huyu.
Wanavyo.
Ah, yuko vizuri. Kalkuleta kule. Kuna mazoezi.
Jina lako nani? Hilo jina wewe bwana libadilishe. Jina hilo sio zuri kwa sababu nakwambia hivi mdogo wangu. Huku watu wanatafuta majina ya kizungu. Sababu kuna bwana mdogo mmoja hivi naye anauza uza sura kama wewe, anaitwa nani huyu? K K K kafana naye tu K Kisumu, K Koletha, K K K K K K Sukari, K K nani?
Sasa mbona mtandao yule mweupe mweupe kama huyu?
Kalisa, Kalisa.
Kae kabisa.
Kalisa ni yupo kama wewe lakini jina akabadilisha. Wewe unafikiri mama yake kamgea jina hilo? Badilisha jina, mziki mgumu mdogo wangu, sawa? Niambia nani mziki sasa hivi ni mgumu sana mdogo wangu. Mwenyewe unafahamu. Sasa hivi kuna watu wanaimba wanaimbia kwenye makoo ambayo makoo sio ya kwao.
Baya.
Umeelewa?
Baya.
Wanaimba Mwenyezi Mungu mwenyewe abariki. Kwa hiyo mjomba, kama wewe unaimba, hebu niimbie kidogo nisikie.
Ah, huyu alikuwa anaimba kwaya bwana kijijini, hakuimbia hapa nini? Hakuna piano la kinanda.
Sasa
Umeshaanza upekuzi bwana.
majina yake usimwambie bwana, mwambie majina yake sio hayo kama unajua wewe.
Mimi bwana huyu jina kwanza tutambadilisha. Sije mtu akajiita kama jina eti huyu sijui Zingiziwa, sijui Chanika, sijui wapi, huyu tunampa jina zuri la mauzo.
Sawa sawa.
Muhimu kumbrand.
Alafu ngozi yake unajua hii kama kidogo imesinyaa hii.
Shamba? Piga sana mzigo kule shamba.
Sasa mdogo wangu nikwambie kitu kimoja, fanya mpango tukamchukulie nguo kwa Waiti pale, avae nguo za kupendeza, avae hizi nguo zao zinazobana hizi.
Ndio.
Wanakuwa wanavalaga nani ulambo hizi kabla hazijafungiwa.
Sasa sijui sasa hivi anavalia nini?
Magazeti.
Magazeti.
Kwa hiyo cha msingi mdogo wangu, komaa kwenye huo muziki, tunasababisha watu na kublandi mpaka wanakuwa mtu. Sijui unanielewa?
Na mimi sina simu langu lile kubwa Black Bala lile.
Blackberry.
Blackberry hiyo hiyo.
Sasa hivi ndugu yangu usiposti chochote.
Ndio.
Usimposti hata huyu mlevi huyu.
Ah, kabisa.
Tumposti huyu kwanza.
Sawa sawa.
Ablandiwe. Mpaka nafikia hatua ndio wewe maisha yanakwenda.
Kweli kabisa.
Sasa twende kesho.
Ah, leo bwana mchuzi wa mbwa bwana unapendeza ukiwa moto. Mchuzi wa mbwa ukipoa. Oh, kako nyama.
Twende wewe twende.
Twende bwana wewe. Acha huo mlango wangu.
Funga mlango.
Ah,
Mimi akitoka pia lazima amwage hata maji ndani.
kanitumia message anaogopa kuna
.
Umeng'aa. Ikoje? Sasa bwana, kama nilivyokuambia mimi nimekufuata ndugu yangu.
Sawa.
Ehe, ni vipi kuhusu sasa? Maana kijana mwenyewe ndio mjomba wangu mwenyewe. Mimi nataka huyu avae.
Sawa sawa.
Na wewe mzee wa makodi, unaona bwana, wewe unatoa vitu konki.
Mimi Musa pamba kali outfit empire utawala wangu, mambo ya nguo makoto ni haya.
Umeona eh? Ala, mwana ule umegwaduka babu.
Sasa au sio?
Umedamshi hatari. Hii goma jipya hii.
Hii bwana, hii ndio mambo ya sema mambo ya kutrendi.
Haya, kitu kina trend sasa hivi.
Zinazo trend mjini hapa. Kwamba ukitaka kuona muonekano lazima uvae vitu kama hivi.
Bwana we Balenciaga hiyo.
Ndio hata yale ma PDG yale mama maje, si mama maje yanakuwa yanakuona.
Umeona? Umeona mjomba? Umeona hatari humo? Hiyo hatari.
Mi PDG ndio nipate mama J.
Umeona eh? Sasa bwana tunafanyaje kwa sababu wewe unaona unatoka wewe.
Bwana mzigo huu hapa, ni kweli natoka. Mzigo huu hapa.
Unaona? Kwa hiyo mzigo uko humu.
Mzigo uko humu. Mzigo bwana uko humu.
Ndio. Bwana hii.
Mzigo uko humu bwana. Na kama hii nilovaa bwana, hii ipo ndo hii hapa hii. Hizi ndio zina trend mjini, yani zinafanya vizuri.
Hii hapa. Ndio zina trend hizi.
Ili upate mama share lazima uwe na vitu kama hivi.
Kama hivi konki.
Vitu hivi ambavyo unavaa mjini sio chitoholi huku.
Kweli, kweli. Au sio?
Huku bwana sio chitoholi bwana.
Umeona eh?
Huku Dar es Salaam bwana.
Sio kwa unasema kwa kina amo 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 amo.
Bwana atajua yeye na umokondeni kwake kijijini huko.
Ndio ndio.
Sisi tupo mjini tuna trend vibaya mno.
Sawa sawa.
Mzigo ndo huu bwana.
Ndio.
Ngoja tufunge na begeni linakuwa gumu kufunga.
Kwa sababu kitu kisikimebambam tena.
Mambo yamekuwa mengi, yani kama chakula hivi. Haya masapta sapta. Mwacha akatumie ndugu yangu.
Sasa bwana mimi nikuache.
Ndiyo ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana bwana.
Ndio na wale masuala ya ubauba yale. Haya hapa.
Acha.
Umenisoma bwana.
Bwana Musa tena bwana We nini?
Wala haina shida.
Wewe hela utachana.
Usijali, lingine ile hapa ndugu.
Umeona? Wewe nikushikie.
Wala wala.
Mtoto akai na hela, mtoto yake nepi au pampazi. Bo, mtoto.
Na leo mambo kidogo yamekuwa magumu bwana. Bila bila.
Yangu. Maana tushazoea kupita barabara ya lami, lakini leo tutapita barabara ya vumbi.
Lakini maisha yanabadilikaga ndugu yangu.
Tunakunywa miwaini.
Kama hivi tunakaa tuna discuss maisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sio kila siku basi mitungi tu mpaka sura zetu tunafanya na mitungi.
Yule ana gari. Nakumbuka akanipa business card. Si ndio nikaifulia. Ndio hapo nyuma. Sasa usigeuke haraka haraka na zuga zuga. Mtu tu unageuka. Zuga zuga kidogo ndio unageuka.
Wewe. Wewe. Umekaa upande gani wewe? Hapa nakuwa maelezo laini.
Mimi naenda. Mimi naenda. Ngoja jiongeze.
Umekuwa kama mwanaume wa daa.
Si meneja anakutembeaga hivi.
Kidi.
Hey.
Angalia. Mama kama atakwambia chukua moja baridi moja baridi, chukua mbili na mimi nipo huku.
Usipanic, relax. Toka nimekaa pale na yule ndugu yangu, yule ni rafiki yangu kabisa. No, nakuangalia mama, naona kabisa sura yako imejawa na mawazo kwa sababu unakula vitu laini, bia zako unakula hapo unapiga vizuri. Basi unapomimina hivi, pa, si ndio? Unakunywa lakini unakuona wazi kabisa una mawazo. Kwa nini una mawazo?
Ni kweli unachokiongea, lakini mawazo ni sehemu ya binadamu.
Sawa?
Isitoshe kama unavyoona niko peke yangu hapa. Haya, naongea na nani?
Mama, maeneo kama haya mazuri lazima uje na baba. Kwa nini usije na baba hapa?
Hilo ni pigo nalo niambia. Mimi mume wangu alishafariki siku nyingi.
We Mungu wangu.
Alifariki na ajali ya gari. Kwa hiyo unachoona hapa mume wangu ni huyu. Huwa nakaa na kupoteza stress zote nazimaliza.
Kwanza mama, pole sana.
Asante.
Lakini la pili, mimi nakupa tu ushauri huu. Usije ukajua kwamba ushauri wangu si nini mara oh nataka kujiweka mimi, hapana. Bia peke yake mama hazitoshi. Kwa kipindi kirefu ambacho mimi sikitambui, umekaa bila ya mume, unapaswa sasa hivi utafute mwenzio kwa sababu haya mambo yakizidi kwenye miili ya mwanadamu, mtu anachanganyikiwa.
We, mimi Yaani sikufichi mdogo wangu. Mimi wanaume sasa hivi ninavyowajua walivyo wadanganyifu, kila mwanaume ninayempata wote ni waongo waongo. Kwa hiyo ni bora tu nikae tu mwenyewe. Sina shida yoyote, kama pesa ninayo, maisha ninayo mazuri tu, nyumba ninayo, natafuta nini sasa? Sijapata mwanaume wa kunikizi mahitaji yangu.
Sawa mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote Adamu hawezi kukamilika kuwa Adamu pasipo Hawa, na Hawa hawezi kukamilika kuwa Hawa pasipo kuwa Adamu. Unaelewa mama?
Sasa ndio nimeshakwambia hivi.
Mbona utapiga mtungi, utapiga dongi mpaka lini?
Sikiliza basi. Na ndio maana nikakwambia kila mwanaume ninayempata ni mdanganyifu.
Ah, mimi mkweli ninaye.
Yaani ni bora hata marehemu mume wangu kuliko wanaume waliopo sasa hivi.
Mama, mimi mkweli ninaye. Nakwambia ukweli, tena mweupe. Ana adabu na yeye pia ana stress kama wewe. Kila siku nakaa nanyi pamoja. Kila siku nakaa, mjomba, basi na mimi nataka mtu mjomba, yani kwanza mtoto mdogo.
Kwa nini usiwe wewe ukampa huyo? Sema nini? Au wewe ndo unataka?
Mama bwana, mimi swala la wanawake nilishaacha kitambo. Hii kabisa.
Kumbe tatizo umeshalijua na mimi mwenyewe wanaume siwahitaji. Sasa kwa nini unitafutie mtu?
Sasa mimi nimeweka kitambo na maana yangu. Sababu ya mimi kuacha wanawake. Sababu ya kwanza, mimi mke wangu aliondoka bila sababu. Mpaka leo najiuliza kaniacha kwa sababu gani? Sasa kwa nini niona mwingine wakati ule aliondoka hajanipa sababu? Angeniambia madhaifu yangu ingekuwa sawa. Lakini sasa mama, huyo kijana ninaokuambia mimi, kwanza ni kijana mmoja mtulivu. Pili ni handsome. Tatu anajua kuvaa. Halafu kingine mtoto sio jeuri.
Show anaiweza?
Mama yangu we, kwenye swala hilo acha, kwenye wewe unafungua mwenyewe kwenye nailoni. Mpya mtoto wa watu.
Basi sawa,
Alafu mweupe mnaendana nyinyi. Mkizaa zote zinakuwa jeupe.
haina shida. Kama yuko vizuri nitajua, kama yuko ovyo
Sawa mama, alafu kingine siku ile uje ulinipa business card. Sasa mimi nikaifulia ile kwa kuwa na mawazo. 30,000 ile imenichanganya. Sasa basi leo hii kabla sijaondoka kidogo basi walau ukanipa
basi hamna shida.
kisu sadu changu.
Haya.
Ngoja ni save. Sije kazima chaji bure nikakosa mambo. Basi bana mama, kama tulivyokuambia, huyo kijana umuone hivyo hivyo mtoto huyo sio mtoto jojo. Hiyo ni rangi ya jogoo. Huyo kazi bwana anaijua vizuri bwana. Usimuone mweupe mweupe huyo. Huyo hatari.
Kwa afya yako.
Eh?
Huyo sio watu watoto wale wanatumia tumia vinaniu vimbulongwezo.
Si viputululu,
Eh?
Ah, huyo sio.
sijui mkongo, hamna.
Eh?
Huyo hatari.
Huyo mama unavyomuona huyo ni nature. Huyo anakula miogo ya kuchemsha, si ndio?
Ndio.
Viazi vya kuchemsha.
Unaona? Viazi, unaona bwana migaibuka migaibuka, unaona dona, bada ndio vyakula anavyokula.
Dona.
Kweli? Ndio unachokula hicho?
Usimuone mweupe tu huyo. Huyo ndani mweusi.
Lakini nimemkubali. Nimempenda sana.
Mama huyo mama akiingia kwenye show mpaka jasho linamtoka linamtiririka.
Namtiririka.
Kweli.
Ah.
La.
Tuongee unafiki.
Mimi bwana type zangu ndo kama hivi. Yaani show show. Na nimemkubali.
Umeona?
Je, unaiweza show lakini?
Ala! Yaani huyo kuna nyimbo fulani ya Twanga Pepeta unasikia kizunga. Mbele.
Ndio huyo.
Nyie mambo yenu bwana.
Kila kitu kwa hali tu.
Kweli.
Huyo mama kama dozi.
Kama dozi.
Ah, bwana wewe.
Basi namuuliza mwenyewe bora mnamjua.
Haya bwana, sikio.
Ah, wewe bwana, wewe tugeuke huku, tugeuke.
Weka kamguso kana kamguso. Huyo mambo masuala chips, sijui chips.
Ni kweli eh? Kwa kweli mmenifurahisha.
Na huyo hajawahi kutumia hata putururu wala hajawahi kutumia mkongo.
Sasa putulu ndo nini?
Putururu si hawa vijana wa sasa hivi wa Dar es Salaam hawa wanajiita wa Dar es Salaam.
Wanatumia tumia wenyewe. Vitu vya kutumia.
Wao hawawezi kufanya mipango yoyote zaidi ya putururu.
I say, yani hapa mmeniweza.
Umeona? Ndio.
Mmeniweza sana kwa sababu mimi katika maisha yangu mtu mwenye show ndefu huwa nampenda sana.
Mhm.
Eh?
Mashanta.
Ndio. Unajua tofauti na dalali. Dalali huzunguka zunguka tu kapita chumba cha mtu kapiga kelele, akisikia wangu inampeleka mtu. Sisi hiyo kazi tuitaki, mipango sasa hivi digitali. Shanta boy. Ndio sisi mashanta.
Bana tunyweni.
Asante.
Vipi sasa, twende sasa ndani basi.
Hamna shida, mimi naishi hapa hapa.
Ushaanza mambo yako.
Hamna, sishapajua tayari, nishapajua.
Twende bwana. Twende.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuelezea. Sawa. Hiyo ndio biashara yangu ninayofanya mimi. Sio nafanya, ninayefanyishwa, maana sipendi. Ila ndio hivyo ishatokea.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Si unaona hata mimi kazi yangu. Napambana juani. Nahangaika, naenda huko narudi. Yaani mpaka nimekuwa mweusi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hicho hicho ninachokipata, nakula, nalipa kodi, napambana hivyo hivyo. Ila baby, unaonaje hii kazi uiache?
Sawa, naweza nikaacha kazi, lakini naona kama nitakupa wewe mzigo kwa sababu kula, napolala na huku mimi nimekuja tu kama hivyo unavyojua nilivyokuelezea, nimekuja, bi mkubwa amefariki, afu huku mimi nipo na mjomba. Afu mjomba mwenyewe biashara yake yenyewe ndio alikuwa anataka nifanye, ndio hiyo, na tunaitegemea hiyo ili tukizi mahitaji yetu ya kila siku.
Haya yote yanapatikana. Mimi naomba uiache hiyo kazi. Ujue mtoto wa kiume au mwanaume katika hii hali ya sasa hivi ni nguvu ya taifa. Unatakiwa upambane sasa hivi. Hizi kazi hazina maana sasa hivi. Hivi mwanamke gani? Unaona mimi jinsi nilivyo, lakini napambana juani. Huwezi amini, ninachokipata hicho hicho namshukuru Mwenyezi Mungu. Baby, hiyo kazi naomba uiache. Na kuomba uiache hiyo kazi. Tumuombe Mungu atatusaidia, tutapata kazi nzuri na tutafanya mambo yetu yatanyooka.
Sawa, ila mimi nichoko naona labda nitakutia mzigo mkubwa wewe, kwa sababu mimi niko tayari kwa lolote, kwa sababu sio biashara nzuri kufanya.
Ni kweli, lakini yote yana mwisho.
Unajua.
Acha tu baby.
Sawa, nashukuru.
Asa wewe lako nakwambia uache kazi, siku nikukute barabarani kule mtaafili unauza. Wewe.
Hamna, siwezi kuacha kazi. Salama za wewe mama.
Vipi spika tusikie wote kile.
Eh?
Salama za wewe.
Ah, salama salama.
Sasa naomba umtume huyo kijana aje.
Ah, yule kijana nguvu kazi.
Eh,
Kitendea kazi.
Weekend leo.
weekend. Niko namsubiria aje.
Sawa, sasa mimi hapa, wewe mama usipate tabu. Wewe tuma tu muamala.
Mhm.
Tuangalie pa hesabu inasomaje ili mimi nimwagize, sababu sio mtoto mdogo yule, mtu ana gari huyu ana hata barabara anazijua.
Sasa tunajua utapeli mwingi, mimi nitatuma mwamara nusu afu nusu akija nitamalizia huko.
Wewe wala usijali mama, tuma hiyo nusu. Mimi nikiingia tu na wewe ujue kashaingia huko.
Kwa usijali nakutumia sasa hivi afu mwambie aje, maana mimi namsubiria huko.
Usijali mama, wewe tuma mitipula tu hiyo.
Kwa uba.
Haya.
Haya poa.
Uba na
Ah, sasa
Kwanza asante kwa kinywaji bwana.
haina shida hiyo.
Kama ulijua vile sijatabaruku.
Vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu bwana, atubariki, tunapumua bila ushuru kiukweli.
Ah, maendeleo vipi?
Maendeleo tunashukuru madiwani zetu wametuwekea barabara, mitaa. Tunashukuru Mungu kiukweli.
Sasa mi nimekuita bwana, na nashukuru kwa kupokea wito wangu.
Sawa sawa. Nashukuru na mimi pia.
Sasa mi bwana nimempenda yule rafiki yako. Si unajua mimi mwanamke na hisia, natamani. Kwa hiyo katika tamani yangu yote namtamani rafiki yako, yani nimempenda.
Sasa rafiki yangu yupi? Ni yule mrefu au ni yule mweupe kama vile Papai Beach?
Mrefu yupi?
Kuna dogo mmoja ambaye yule kidogo mbavu mbavu, sharubara mpaka mikanda mingi, mikanda 14, mikanda 15 kwenye mwili wake.
Hapana, mimi namtaka yule mwenye rasta yule. Unajua eh? Mwenye rasta.
Kidi.
Nahisi ndo yeye. Ana rasta hivi.
Yule hayuko sawa.
Kwa nini?
Yule bwana nikwambia ukweli sister, mimi sitaki nikufiche kwa sababu wewe ni mtu jirani, alafu umeshaniwekea vitu hapa. Sitaki nikufiche. Yule bwana ni mgonjwa.
Anaumwa?
Yule bwana ni mgonjwa. Tena ugonjwa wake mkubwa ni chipsi. Yule bwana anapenda chipsi kuliko kitu chochote.
Unaelewa bwana? Anapenda chips kuliko kitu chochote. Chips za bukujelo zikimkosa anaenda kununua chips zile za 200 200 za kupima kwenye kikopo. Imradi yeye ale chips. Hasa sidhani kama kwenye show ambayo unataka wewe hiyo mama au dada akaiclear hiyo, shika hata iclear hiyo. Alafu vile vile yule alikuwa mgonjwa, anaumwa ugonjwa wa manjano. Kaugua sana.
Sasa itakuwaje? Na mimi ndo nishampenda.
Kikubwa mimi nitambadilisha kwa sababu haina jinsi hapo. Umeelewa bwana? Mimi nitamwambia ndugu yangu umependwa, hilo limepita. Kwamba bwana ndugu yangu umependwa. Kwa hiyo kama umependwa, sasa hivi bwana hizi chips chips acha.
Bora.
Jaribu kula energy, jaribu kunywa energy, jaribu kunywa vitu vya mchuzi wa pweza, jaribu kunywa supu supu. Ili mradi afanye hiyo kazi yako unataka. Kwa sababu ukiangalia yule kidogo afya yake mgogoro. Hata ugokole.
Sawa. Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo kikubwa nitahakikisha kwamba cha kufanya mimi nitaongea naye. Unaelewa? Nitaongea naye kama najua atanielewa tu mimi kwa sababu yule mwenzangu atanielewa, utakuwa naye. Kwa hiyo wewe weka 100%.
kweli
Weka 100%. Kwa hiyo niambie tu lini tunakutana tena?
mimi ingewezekana sio hata kesho.
Kesho muda gani?
Na muda kama huu.
Sawa, mimi nitakuwa tutakutana wapi? Au tufanye tu ni hapa hapa kulipokuwa siri.
Hapa hapa ndio tutakuwa pazuri.
Naona hapa sehemu ambayo imekaa hata siri hapa.
Hapa pametulia, hakuna vurugu za watu.
Hapa toka hapa hata angeweka vidonge vya ukimwi vichukuliwe hapa. Ingekuwa poa sana, watu wasingejua kama tunachukua vidonge hapa. Wangejua tunakuja baba, kumbe tunachukua vidonge.
Leo tunakunywa maji, kumbe tunasikilizia vitu.
Bwana, hilo limepita dada.
Basi kwa nifanyie mpango.
Sawa.
Mimi nina mtoto humu ndani humu. Nyie mnanijua kabisa wazi, mie mgumba tasa. Sina mtoto. Mimi lingi limekuja huu uchawi huu anga huu. Mbona mtau jamani mko hivi mmetaka kutoa roho yangu? Haya, na wewe ulikuwa wapi?
Mjomba ametoka studio.
Studio kufanya nini?
Nimeenda kuimba.
Unataka habari za kipumbavu wewe? Wewe studio na studio kufanya nini? Haya, studio amekupa hela. Mimi najua wewe umechakachua. Umetoka hapo umeenda kufanya mambo yako huko, umepiga simu zangu zigizaga. Haya, hiyo studio amekupa hela.
Hamna mjomba, nimeenda kufanya ile ngoma yangu ile nilokuambia siku hii.
Wewe nani atakwambia wewe utatoka? Wewe unataka kujifanya wewe Diamond au si wewe Alikaiba? Eh? Hiyo sio mipango. Mimi nimekosea kwambia wewe show zako ziwe za show time. Urudi hapo. Wewe tena umeenda kulala huko huko. Tumeanza lini habari za kulala huko huko?
Hamna mjomba. Ile ngoma tena mjomba tayari nishaifanya, bado ile promo.
Wewe promo. Wewe mtoto huna akili, wewe huni. Wewe si hela tunayoipata kwa shida unasema hela promo. Hiyo promo dawa ya mswaki ndani ya dawa ya meno si hakuna. Wewe una habari za promo. Wewe kizibo kweli wewe. Wewe umenichakachua. Mimi nimeshakwambia wewe mjomba wangu, piga show time wewe unaenda kulala huko huko. Hem toka nipishe mpita ingia ndani huko. Wewe mtu mweupe, lingia weupe wako. Mjini hapo mwenyewe unajua msingi, mnajua nyinyi mablazameni. Sisi mablazameni zamani tulikuwa tunatembea hivi. Nyinyi sasa hivi tena una blazameni nyinyi.
Kwamba sisi ni mashanta. Lakini sasa mjomba wako mpaka sasa hivi anazingua. Sasa hivi wiki unajua hajatuingizia si hela bwana.
Wiki ya pili.
Kupitia mjomba wako.
Mjomba wako kapata mwanamke yule ndo anaishi naye mpaka sasa hivi, na mwanamke mwenyewe chengu, hana kitu. Pando tu ya mchuzi. Sasa kuna mwanamke kapenda mtu, kapenda kakupenda yeye mwenyewe.
Namtaka mimi. Ataniweza?
Mimi nimekupa CV zote, nikamwambia mama anajua na anakuja hapa, mama sasa hivi anakuja hapa. Na ndio maana tumeanza na moja moja. Na akifika sasa utapiga kumi kumi huyo mama, yuko vizuri.
Afu kingine hata inabidi sasa nianze kwenda kwa Wapemba, juisi ya tende, nipige juisi ya nini ya ukwaju.
Yaani tunahangaika.
Umeona bwana? Juisi ya ndimu, nirudi katika hali yangu. Unajua mimi niko bora zaidi, nirudi kwenye ubora wangu.
Ah, mimi sinajua. Sasa mimi sikujui wewe.
Nikirudi kwenye ubora wangu mimi itakuwa mambo mazuri.
Na biashara unafanya mwenyewe tena.
Vipoza pweza muhimu, vingisi, vichazi.
Ah, wewe.
Sasa hivi.
Sasa dada karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mzima.
Mzima vipi?
Karibu.
Wewe kidi sasa njoo kae hapo.
Eh?
Kaa hapo.
Ni huyo. Biashara wewe.
Ah, baba huyo, baba huyo. Wi wi wi.
Ndio papa.
Kaa hapo. Ah, bwana, ndio tunapata pata vinywaji hivi.
Agizeni.
Kaka! Kaka! Weka vyombo. Bwana, kweli tumekaa muda mrefu mpaka unajua tunavyokujikunja. Ehe.
Vipi? Ile issue tuliongea.
Ishi bwana dadangu bwana yuko sawa. Na sasa kama nilivyokupa CV zake bwana. Huyu CV zake mama nikwambia ukweli bwana, si ndio? Huyu kama kuna picha moja ushawahi kuiona Van Damme Malasta. Ndio huyu bwana. Yule jamaa mmoja aitwa Van Damme. Van Damme hachezi movie bila kufanya mambo ya blue blue.
Ndio.
Si unanielewa? Hana movie bila mambo ya blue Van Damme. Kwa hiyo ndio huyu bwana Van Damme Malasta. Si umeelewa? Halafu movie nyingine ambayo amecheza huyu bwana, kacheza movie moja ambayo zile movie za nani zile? Hizi movie za blue zile za nyumba kubomolewa kwa alama zao zile za X.
Ex.
Kwenye nyumba alama kubomoa nyumba ile. Huyu kacheza zile. Huyo. Alicheza moja hiyo, yupo kama sikosei, mlikuwa wanaume wawili, wanaume watatu, mwanamke mmoja. Kama ulishawahi kuiona.
Sawa, kwa hiyo kila kitu fresh eh?
Mimi mwenyewe nishajikubalisha. Yaani hata huyo asingesema amekubali, mimi ningekuwa tayari.
Sasa kwa hiyo lini?
Mimi bwana,
Yo. Usiongeze wiki. Mama na shida, mama na ngunga huyo.
mimi dada kwa leo niache. Lakini kesho muda wowote mimi nitakuwa tayari nishafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mama, labda au dada, nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tunaojiita wadaa, sisi wanaume wa hapa hapa, si ndio? Sisi kuna vitu huwa vinatuharibia sana katika mahusiano. Mfano mzuri chips. Chips na vyakula vyepesi vyepesi. Unajua sisi tunakula vyakula vingi vya mafuta. Kwa unapokula vyakula vya mafuta vikiingia mwilini vinaenda kugandisha baadhi ya seli za mwili. Umenielewa? Alafu baada ya hapo sasa utakuta mtu mmoja anakula visilesi viwili alafu anaomba kampani. Bwana, siwezi kumaliza. Wakati huo haina jamu wala blue band wala haina asali. Kwa hiyo muhimu, mimi sasa hivi nimebadilika, narudi katika mfumo wangu wa zamani wa analogia. Analogia nilikuwa ninakula mimi vitu vya ajabu ajabu vizuri vya asili. Baada gari la mtama, ugali la muogo ndo hilo baada, unapiga dona lako la mana ni kitu hivi. Umenielewa? Lakini sasa hivi utakuta mtu akitoka hapo tena gym. Anatafuta nini? Six pack. Six pack kama magari atapaki vipi tumboni? Bana six pack parking sita. Magari yanapaki tumboni. Basi unakuta silesi tena hapa kimekaa kisilesi, kikorosho, ndio vyakula vyao. Vikaranga kidogo, si vinazi, hamna kitu. Ila mimi sasa hivi niko vizuri. Kwa la muhimu mama, mimi kesho muda wowote. Haya, kwako mimi nije kukaa muda gani?
Sasa kesho njoo mida kama saa 5 saa 4. Na ukija kwangu utaka wiki
Ndio. Wiki moja inatosha. Wewe nenda kasage dona, hakikisha usikoboe.
dona tu.
Lisage hindi zima zima lile mama na kiini chake. Unajua ile mipumba ile watu wanaidharau, lakini ile inaongeza nguvu. Usije ukaona kirahisi rahisi.
Na ndio maana watu wengi sasa hivi hawapendi mahindi ya kukobolewa, wanapenda dona.
Hii dona. Dona, sio donut trap, dona. Ugali wa dona. Hasa pale sasa kwenye vimboga mboga pale, nikuelekeze kidogo. Mboga mboga vile, kuna vibamia kidogo pale unaweka, vipapa pale, vingulu, na sangala sangala, unaona pale. Na nakuomba dagaa usitafute dagaa nyama.
Dagaa gani?
Dagaa kauzu.
Lela Mwanza.
Ili nikiwa kwenye mambo yangu na mimi niwe kauzu kweli kweli. Unaelewa?
Usimwekee neti tu mama.
Neti usiniwekee. Na sasa hivi
Nini tena? Malaria.
mbu nao wana steam zake. Kwa mfano kwa umesinzia kidogo unasikia mbu nye, amka, mechi, unaamka. Lakini sasa mbu akipita mbali.
Sawa, lakini
Ukiweka neti usiweke ili siwe water guard. Water guard sijui ngao. Ili nikiweka konga wangate ngate mnisikie.
Dada. Unabekua. Hakikisha mama anapaka hivyo vitu sawa.
Basi sawa.
Umenielewa?
Umeniona, umenielewa vizuri.
Kwa hiyo apake kwenye nini umesema?
Hapo nipo kwenye maji. Akishamaliza kuoga.
Maji. Yaani kama umeshaoga, sasa unajifuta.
Unajifuta kwenye shingo.
Ukishajifuta sasa. Sio mwilini. Yaani kwenye shingo tu peke yake.
Kwenye shingo.
Kwa hiyo tena mwili mzima nisijifute, nijifute kwenye shingo tu.
Ah, wewe. Shingo hiyo.
Shingo gani?
Bwana ndugu yako ananielewa vizuri.
Ah, naelewa kwenye shingo peke yake. Yaani maana sio shingo hiyo.
Hapo nimeelewa Hapo shingo Unapaka kwanza kwenye shingo.
Shingo kwenye shingo, kwenye shingo.
Unachukua unapaka vizuri mpaka inalainika.
Kwenye shingo. Baada ya hapo ndio.
Unafuta humo mpaka utosini, unahakikisha utosi hauwi na maji.
Ndio.
Utanyevua.
Ndio. Pakavu.
Pakavu.
Ndio unafanya mambo yako. Bwana uoge.
Unachukua
Ndio.
Aoge na sabuni na chukuchuku.
chukuchuku.
Kupwaza. Kwa kupwaza hapo.
Kupwaza. Ukishamaliza hiyo unachukua wesi hili maji yako unaweka humo.
Pa.
Alafu unapaka huko kwenye shingo tena.
Unapaka sasa kwenye shingo vizuri.
Unapalaza.
Unapalaza.
Ukishapalaza pale unahakikisha kwenye utosi haifiki dawa.
Kwa kwenye utosi hapa nisifike. Ninapalazia shingoni.
Shingoni tu.
Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwenye utosi upaki.
Hii kali.
Useke huko kutawaka moto, kutawaka moto, ndio?
Kwa sababu ina asili ya spirit. Kwa sababu hii dawa ni kali. Kali. Hii haija inahitaji vile kudiluti nini?
Hajakonvertiwa.
Haijakonvertiwa kwa sababu hii ni W4.
Hajakonvertiwa.
Ndio.
Hii MP4.
Sio W4.
MP4 Master.
Master hiyo master.
Hii bado iko master.
Master.
Bado kudabi hapa.
Ina ngozi laini ile.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapaka pale unakaa baada ya nusu saa. Labda tuchukulie kwamba wewe mechi yako inachukua muda gani?
Mimi kukesha.
Vipi bwana? Sisi tumekuja. Na kuja kwetu kwa sababu gani? Unafungia kazi yetu. Kazi kwa nini unaiweka ndani?
Hiyo ndo salamu.
Salamu ya nini?
Salamu ya nini? Salamu za posta hapo.
Salamu si huyo meneja wa Diamond huyo. Haiko salamu.
Sisi kikubwa nachokwambia bwana, wewe bwana chezea kazi, chezea mshahara, usichezee kazi bwana. Wewe bwana usifanye masiara na kazi yetu. Sisi tunapauka. Sisi kipupwe kiangazi tunapigwa na vumbi, tunashindwa kupaka mafuta mgando ya 300. Kweli watu wazima sisi. Ndevu sasa zimejaa zikawa uchafu wa sumaku chini. Kwa nini? Nashindwa kunyoa mimi.
Hivi nyie mna akili kweli nyie? Eh?
Nazo.
Yaani mtoto wa mwana mwenzenu mnamfanyia maisha. Huyo tu ni wa kiume, angekuwa wa kike.
Wewe mama, naomba unisikilize. Hivi wewe mama, kwa nini unakuwa kinyang'anizi na watoto wa watu? Mimi huyo mjomba wangu naomba umwachie arudi nyumbani. Wewe wiki ya pili sasa hivi umemfungia.
Unasemaje?
Umemzaa wewe.
Nini?
Mimi ndio mama yake kwa sababu mimi natoka umamani. Wewe unamfungia namna hiyo?
Sikiza niwaambie. Nyie ni watoto wa kiume. Mnaweza mkatafuta kazi na mkafanya kazi, mkapata hela yenu tu ya kufanya maisha, lakini sio kwa mpenzi wangu, si ndio?
Kazi, kazi.
Wewe kazi umeifungia wewe humo ndani. Kazi gani tufanye sisi? Hiyo ndio kazi yetu, si kazi nyingine ya nini?
Nini?
Kazi sio unayo. Wewe ongea sana, wewe ndio mjomba wako.
Sasa mimi ninakwambia wewe mama.
Alafu mjomba ujue mimi nakuheshimu sana ujue.
Sio mama.
Wewe mjomba mkia komba wewe.
Mimi nakuheshimu sana mjomba.
Mjomba mkia komba, usionyeshe kidole mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Wewe unampata huko.
Wewe mtoto wewe.
Huyu si ndugu yako tena mwanao kabisa.
Ndiyo mwanangu, mbona kwa nini umekaa naye kama unajua mimi mwanangu?
Mtoto dadako.
Sasa ninakwambia nitamwachia laana huyu. Kwa ninakuomba umwachie mjomba wangu. Wewe umemng'ang'ania mara moja kwa moja, maana yake nini? Wa kwako.
Yaani huyu ndo damu kabisa, mimi tobodundo tu. Huyu ndo mjomba yake kabisa, ndio mama yake. Ongea.
Sikizeni niwaambie. Si ndo tushapendana? Kanipenda, nimempenda. Na hiyo tabia yenu mkiendelea nitashtaki.
Una Arabi? Arabi unayo?
Ndio mtajua hapo hapo.
Wewe tena wenzako wanaanzia ngazi za chini kwa mjumbe serikali za mitaa, mjumbe vibalozi vya nyumba kumi. Wewe moja kwa moja tena umepewa panado, unaenda kumeza midawa ya malaria, tena mifansida si nini ile mikolo queen. Maana yake nini? Au oloda.
Hey, na ukienda serikali ya mitaa maana unaweza mkaambia bwana yamalizeni, wewe unaenda ngazi ya juu moja kwa moja.
Nyumba nyumbani. Wewe tena moja kwa moja nganja polisi. Wewe polisi kuzuri.
Ndio nasemaje? Mkiendelea.
Sasa wewe unafikiri kule kuzuri? Kakusabi tu ghafla kutoka nje, katoka tu jela. Naomba namba ya shemeji mchupa. Kule sio kuzuri. Watu pelekesee na utu uzima au kitu gani? Umeelewa? Alafu kingine, wewe kama unaujua huu, sisi tunaujua huu.
Sisi tunaojua huu.
Nakupa jini wewe.
Unasemaje?
Hilo jini linaitwa ndondo sichuluwe wewe kaeka. Mama utakuwa ukasona sajili line utasajili ngumu wewe sasa hivi.
Wewe una kazi gani? Kwanza kwa nini mimi sijai kuona siku moja? Wewe kwa nini ung'ang'anie mtoto ambaye sio wa kwako? Huyu ndo mama yake.
Nakwambiaje mkiendelea? Nishakali sura zenu. Mjomba. Wewe si ndio mjomba?
Mjomba mkia komba.
Sikiliza.
Kwanza leo sio mjomba mimi. Sio mjomba. Sitaki mjomba. Sio mjomba kwanza leo.
Wewe si mjomba wake.
Sitaki. Sitaki ujomba.
Tafuteni kazi mfanye, wanaume wazima ovyo. Ile swala nilokuambia kwamba nimepata mchumba.
Nalikumbuka sana hilo.
Ndo huyu hapa babangu. Ndo mwenzangu.
Leo nimepata bahati ya kuja kuniona. Sawa, karibuni sana hapa nyumbani kwako.
Asante.
Mimi ndo baba yake huyu. Karibu sana.
Baba, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Ndio.
Nahitaji na mimi kuolewa.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa mwenzangu kuna matatizo kidogo.
Matatizo gani tena hayo?
Wazazi wake hawataki mimi nioane naye. Babangu.
Hawataki swala la ndoa. Wao wanapendaje?
Aswaswa mjomba wake.
Mjomba wake yeye ana utata gani hapo zaidi?
Yaani mjomba mpaka juzi alikuja nyumbani pale, akaja akanifanyia vurugu, tumegombana kwa sababu ya huyu mpenzi wangu.
Ndio. Ndio. Yeye haoni kuoana ni jambo la fahari, hata Mwenyezi Mungu ameliagiza.
Yaani mjomba wake anatumia njia kumuuza huyu.
Anamuuza? Kumuuza kila magari.
Yaani anamuuza kwa wanawake ili apate hela ya kutumia katika mahitaji yake.
Sawa, lakini hili jambo sio zuri. Swala la hilo la kuuzana si jambo zuri, lakini basi sasa kilichokuwepo kwamba mimi mniachie mimi nitalimaliza, lakini hilo jambo la kuuza sio zuri, sio jambo la ungwana, ila niachieni mimi.
Sasa.
Nitamaliza tu haya. Asante. Mungu atajalia litakamilika. Ndio, karibuni ndugu zangu. Nadhani nashukuru kwanza kwa kuitika mwito katika kuwaita na nyinyi mmekuja. Sasa hapa kuna swala ambalo libidi tuzungumze kati ya upande wenu na upande wangu. Swala letu kwamba watoto wetu wanaishi pamoja,
Sawa sawa.
kati ya mtoto wangu mimi wa kike na mtoto wenu nyinyi. Lakini sasa nyinyi wenzangu, katika mtoto wangu wa kike kukaa naye pale kwa muda mrefu, mlikuwa mnafikiria vipi ama mnaona vipi katika maisha yao wale watu?
Na ndio maana mimi kila siku nimwambia yule mtoto kwanza aachane na yule na mjomba wangu.
Arudi nyumbani, arudi nyumbani. Tumwambie arudi kwa sababu wewe unapopata uchungu na sisi tunapata uchungu. Hatuna tunachokiingiza.
Mimi nimewashauri baada wao kukubaliana, mimi nilipenda kwamba wao waoane. Lakini katika kuoana huko inaonekana kwamba upande wa pili wa wazazi wa bwana hawataki hawa waoane. Sasa nimeona bora niwaite ili nisikie kauli zenu mnasemaje.
Wewe ongea wewe sema nini?
Hilo swala kwanza mimi hilo swala la kuoana mimi naona kwangu halipo. Kwa sababu sielewi. Haya mambo yamekuwa ghafla tu binivu, yamekuja tu haraka haraka kama chafya, havieleweki. Kwa mimi kama mjomba wake ambaye nimeachiwa yule mtoto kama dhamana, kama mama yake, mimi hilo swala nalipinga. Hiyo ndoa mimi siitaki, sielewi.
Sawa, wewe umelipinga, lakini mimi maono yangu nimeona kwamba hawa watu wanaoishi na wameishi vizuri na wamekubaliana mpaka leo. Mimi nimewaambia wafunge ndoa na wao wamekubaliana kuoa.
Sasa mimi nimelipinga.
Sasa nasema hivi, Mimi nataka ifanyike ndoa, kwa sababu nyinyi mimi najua tabia zenu si tabia za kiungwana.
Tabia gani?
Wala sio za kibinadamu.
Tabia gani?
Mnachukua wanaume wenzenu mnawauza. Na ndio maana mnataka hata wale wakae kama wanavyokaa watu wengine. Sasa mnasemaje? Swala la ndoa upande wenu na upande wangu. Tuamue vipi, tupange utaratibu gani ili watu hao wapate kuishi. Si wanaishi mpaka leo?
Sisi hatuko sawa kwenye upande wa kuolewa.
Hamko sawa. Kama haiwezekani basi mimi naona bora niende polisi ili nyinyi muitwe polisi.
Wawane tu.
Wawane.
Wawane tu bwana.
Mimi bwana kama mjomba mimi nimeridhia, nimekubali.
Sisi wote hadi mjomba wake mdogo nimeshakubali bwana mdogo afanye ndoa na mwanamke wazie, wakae wote mbilini wapikane dagaa.
Kwa hiyo mimi nimekubali kwa 100%. Hapa muhimu sasa kuandaa tu utaratibu ambao unatakikana, kuleta washenga, si kutoa barua, ikiwezekana mahali kwa haraka, chapu kwa haraka, mwisho wa siku tena wawane.
Viti vya plastiki, sahani za nani, za nini hizi za karatasi. Mpishi atakuwa na nini bwana nani? Huyu mtoto Nurdini Chipongo.
Sawa.
Wawane.
Na ndoa inavyokwenda, ndoa inakuwa na sherehe. Hivi nyie muoni jambo la faraja hawa wakioana? Kwa sababu sherehe yetu sisi ni furaha ya watoto, furaha hata jirani zetu. Wanaona kama kumbe kweli mtoto wa fulani ameolewa au mtoto wa fulani ameoa. Lakini tutaendelea kukaa tu hivi, kukaa hivi tu, haitaleta maana.
Basi sawa mzee, sisi tumekuelewa. Acha tuende sisi tukafanye maandalizi ya sherehe yenyewe na